Bwigane, mtazamaji wa TBC, karibu katika dondoo za magazeti kwa muktasari uweze kuona vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeandika nini. Nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa hapa ikisomeka Tanzania kuwa mfano Afrika, ni kauli ya Magufuli. Ni Rais Dr. John Magufuli ametaja orodha ya miradi inayotekelezwa na serikali yake ambayo itabadilisha mandhari ya jiji la Dar es Salaam na kupunguza msongamano wa magari ambayo itafanya Tanzania kuwa nchi ya mfano barani Afrika katika kujiletea maendeleo. Ndio habari kubwa hapa imepamba gazeti hili la Habari Leo, ikiambatana basi na habari picha ikionyesha Rais Dr. John Magufuli na Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim wakizindua jiwe la msingi la mradi wa barabara za juu interchange ya Ubungo Dar es Salaam hapo jana. Hii ndiyo habari kubwa ambayo inaonekana hapa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine, timu ya Nape kuanika ukweli wa Clouds leo. Jenista ashangaa uamuzi wa Kafumu Kamata. Gazeti la Uhuru lenyewe likiwa na habari Makonda chapa kazi, kauli ya Magufuli, zindua ujenzi wa barabara za juu Ubungo, awaonya watakaotafuna fedha za miradi. Basi Benki ya Dunia aimwagia sifa Tanzania. Utata wazuka kortini mahali aliko Manji. Mwenyekiti makamu wake wajiuzulu kamati ya bunge. Ndio habari hii ambazo zimeweza kuchomoza katika magazeti mengi ya leo. Gazeti la Mtanzania likiandika ni mtikisiko, lakini habari nyingine ni flyover Ubungo kujengwa usiku na mchana. Habari ya Kafumu kujiuzulu nayo ikiwa hapa katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe lenyewe likiandika Magufuli ampandisha mwendo kasi Rais WB. Makonda amefanya najisi, ni kauli ya Nape, asema akishindwa kulinda vyombo vya habari dhidi ya matendo kama ya mkuu wa mkoa hatakiwi kubaki waziri. Ndio habari kubwa hapa, na hapa habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa chama cha umiliki wa vyombo vya habari nchini MOAT Dr. Reginald Mengi akijadiliana jambo na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye na mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group Joseph Kusaga baada ya kuzungumza na wafanyakazi wa Clouds jana alipokwenda kuwapa pole. Habari ya kujiuzulu iko hapa ya wabunge wa CCM ambao wamejiuzulu, ikitaja kisa kumuona Lema Aselo. Lissu ataja jukumu namba 1. Ile ni gazeti la Nipashe. Gazeti la The Citizen, habari kubwa ambayo vile vile imeweza kuchomoza katika magazeti mengi ni ile ya sitoweza kumuondoa Makonda, ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli. Habari nyingine ni ile ya uzinduzi basi uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa flyover Ubungo. Tukiangazia gazeti la Mwananchi lenyewe likiandika Magufuli amkingia kifua Makonda. Habari nyingine ni ile ya Dr. Kafumu Kamata wataja sababu za kujiuzulu uongozi kamati ya bunge. Serikali yakana kumshikilia Yusuf Manji. Habari hizi zote zikielekea kwa undani zaidi katika kurasa zake za ndani. Gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo vile vile imeweza kuchomoza na katika magazeti mengi ni ile ya Benki ya Dunia basi katika kusaidia miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi trilioni 1.7 kwa ajili ya uendelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Habari nyingine ambayo vile vile zimeweza kuchomoza katika magazeti mengine ni ile ya Rais Dr. John Magufuli akimsisitiza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kufanya kazi na kupuuza yale yanayozungumzwa na watu hususan katika mitandao ya kijamii. Tuangazie gazeti la The Guardian analo likiandika habari hii ya mamlaka ya chakula na dawa ambayo imesitisha basi matumizi ya aina 5 za dawa kwa binadamu. Habari nyingine ni ile ya Nnauye pamoja na Makonda ni kuhusiana na kile kilichotokea katika Clouds Media. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa lenyewe likiandika huu ndio ukweli, hali ilivyo Yanga. Manula wa kwanza Yanga, ndivyo unavyoandika gazeti hili la Bingwa, lakini katika kurasa zake za nyuma likiandika vimbeni mpasuke, Wenger amua kubaki Arsenal. Hapa katika gazeti hili la Bingwa kuna kuwaga na Mwagito. Mwagito mara nyingi anapenda kuzungumza mambo ya michezo, na hapa akisema lakini refa hii si ni dakika ya 3 tu, sasa kwa nini umemaliza mpira? Anamjibu anasema kwa jirani yetu kuna sherehe sasa, nasikia muda huu ndo wanagawa bia na ziwahi. Ndio Mwagito anavyosema hivyo. Gazeti la Mwananchi lenyewe likiandika Waarabu sasa waitisha Yanga. BMT yabariki Zanzibar kujitegemea kwa michezo mingine zaidi. Tukiangazia gazeti la Nipashe lenyewe likiandika adui wa Yanga kuanikwa leo. Lwandamina abaki Zambia, Mkwasa asema Mwambusi ataongoza mazoezi wakisikilizia CAF kujua. Real Madrid kuikaribisha Barca April, Wenger amua kubaki Arsenal. Gazeti la tukiangazia gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za michezo na burudani likiandika Chipolopolo yaivuruga kuivaa Taifa Stars Dar es Salaam. Simba Madini zaingiza milioni 81.4 ni katika mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho uliozikutanisha timu za Simba na Madini FC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha umevunja rekodi ya mapato baada ya kuingiza kiasi hicho cha milioni 81.4. Katika gazeti la Mtanzania kuna Wakudata hapa, habari kubwa ya Wakudata anasema unajua yaliyojiri wiki hii? Mwenzi anamjibu hapana. Anasema ufuatilii vyombo vya habari. Anasema vyombo vipi, bakuli au sahani? Haya. Gazeti la Uhuru likiandika Yanga yaegezea kibao Azam, ulimwengu waitesa Taifa Stars. Gazeti la Habari Leo lenyewe likiandika kocha kuisuka Yanga upya, BMT yazishukia mbio za Kilimanjaro, Simba avunja rekodi. Na hapa utaona basi habari picha ikimwonyesha mwanafunzi wa shule ya msingi Kibasila wakishiriki mazoezi kwa vitendo wakati wa mafunzo ya walimu wa riadha kwa watoto wadogo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. Naam. Na hitimisha basi dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza, ni kurejeshe kwake Enoch Bwigane kwa ajili ya kujiandaa kwa taarifa ya habari.